Sawa, tumeona show mbili ya Mtwara na ya Kahama na show zote zimebamba, lakini kuna show moja hapa katibu, hatujielewa imeendaendaje. Najua kuna mashabiki wako na mashabiki wa Instagram, mashabiki wa Mbeya, wa mashabiki wa Kodi wamekuwa na maneno mengi sana kwamba wengine wanasema ya Mtwara imebamba zaidi, wengine wanasema ya Kahama imebamba zaidi.
Kwanza inabidi wabadilike, wabadilishe mfumo wa maisha. Hizi mambo za kutambiana sijui show imejaza imejaza wakati show zote ni za bure, hatutaki. Kama tunataka kujua mtu ana mashabiki wengi aweke kiingilio. Huyu aweke 50,000, huyu 50,000, afu tuone nani atapata wengi. Show ya bure kila mtu anaenda, wengine wanaunganisha huko na magunia ya maembe wanaedit, wanakuwa ni watu.
Gunia?
Ya maembe na korosho.
Unamaanisha nini?
Bwana usinichoshe. Unajua siku hizi kuna kuedit. Waweke kiingilio. Hapo ndo tutajua mtu mwenye washabiki ambao wanampenda, wanaweza wakamkimbilia kwa gharama yoyote, lakini show ikishakuwa ya bure, hamna kusema eti mimi nimejaza, mimi sijajaza. Kila mtu anaenda anavyojiamulia, lakini wakiweka kiingilio tunajua yes, huyu ni bora kuliko huyu au huyu ni bora kuliko huyu. Kama ni bure hamna cha ubora. Sana sana Simba kaongelewa sana kwa sababu tayari ni Simba, akinguruma kwenye msitu kidogo wanyama wote wanaamka. Huyu mwingine alivyoona amepoa sana, kampandisha dogo akavua nguo na bado kidogo angevua zote. Kamaliza naye kaenda kujidondosha kwenye jukwaa ili mradi tu aongelewe ongelewe. Ah, na mimi nikajitahidi nikampa kiki kidogo, si unajua, ili aongelewe. Mimi si ndo katibu.
Wewe kwa tathmini yako unavyoona kwamba kwa kuwa ametrend naye kwa upande wake Harmonize, kwa hiyo unaona kama anamfatafata Diamond, kwa hiyo anaweza kafikia kwenye level ya Diamond pale, si ndio?
Hapana. Haizi kufika. Yaani yule inabidi apambane na wasanii wadogo wadogo hawa ndo level zake, kwa sababu bado na yeye ni mdogo, alafu Diamond bado ni babake. Kama wakina, kuna msanii mmoja hivi ameimba na Diamond, nani King 98 yule. Yule ndo level za Harmonize, anaweza akashindana lakini sio ashindane na baba.
Huyo Mzimbabwe huyo.
Huyo huyo aloimba Kachiri, afu hata hivyo nimempandisha cheo yule King 98 kidogo anaimba. Nimempandisha cheo, nimejaribu kumweka level level ili na yeye apande pande nisionekane nimemshusha sana, lakini ilikuwa sio level yake. Ila nimemweka tu hapo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Harmonize ni level ya King 98, sio level ya Diamond.
Kabisa.
Watu wanasema ana compete na Diamond. Unaponiambia kwamba Harmonize ni level ya King 98 na hapo unanichanganya kidogo katibu.
Hebu ngoja nikuulize. Wakati ameenda huko mkoani, alikwenda Mtwara huko, amebeba wasanii wangapi?
Na list ya wasanii alikuwa na Moni Central Zone, alikuwa na Country Boy, alikuwa na Ibra, umeona
Pia hapo Costa ngapi zimeenda?
Costa zilikuwa kibao.
Za Mtwara? Fuatilia. Afu rudi kwa Chibu. Chibu kabeba watu bwana. Yaani I say ila yule kaka anajiweza. Huyu mwingine mwambie aache ushindani, hauwezi. Aende, nimekwambia level zake za nani?
King 98.
Ndo level yake. Aende akapambane pale kidogo, anaweza akajitahidi taidie yule akamtoa toa, maana si unaona Kachiri anavyotembea.
Sawa, da, katibu. Sawa, kodi ni nyingi kwa kweli. By the way, watu wengine wanasema kwamba show ya Mtwara ilibamba kwa sababu Harmonize alipiga show moja kubwa sana. Wengine wanasema kwamba kule Kahama sio kivyo. Yaani haya ni kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao wanazungumza. Sasa hapa unakuwa unatuchanganya kidogo katibu, kwa sababu watu wengine wanasema kulikuwa kuna utopolo, sio ulikuwa unaendelea kule Kahama.
Wapi? Utopolo gani? Kina Gigi wamepanda wametufurahisha japokuwa kavaa na pembe.
Maana kulikuwa na comment ya Bitoke, uliona hiyo?
Ebitoke kamkomentia Nai. Nai yule ni underground lakini ajitahidi bwana, kachana mtoto wa watu. Kwa nini simsifie kachana, kajitahidi. Pale Gigi naye katufurahisha, alipanda na pempazi yake katufurahisha. Unaweza ukajifananisha na yule alioenda kuvua nguo kule. Mambo ya zamani zamani wamefanya sijui kina 20% zamani huko na ndo anakuja kurudia leo. Kwa hiyo King is king. Na atabaki kuwa pale pale. Basi.
Unamaanisha nani? Diamond King.
Yes. Yeah.
Pitia baadhi ya comment ambazo I mean, baadhi ya vitu ambavyo vina trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Katibu, leo pamoja na kwamba nimeona nitafute muda mzuri niweze kupiga story na wewe, kuna mambo mengi sana ya sambaa sambaa kwenye mitandao ya kijamii. Juzi kati kwenye Instagram, Esma Platnumz alitoa ya moyoni, yani alizungumza ya moyoni, akazungumza kwamba wakati anaugua kuna watu ambao pia baada ya kupona aliwashukuru kwenye Instagram. Mmoja kati ya watu ambao aliwashukuru ni pamoja na Baba Taraji ambaye pia ni Petiman wa kuache, si ndio?
No.
Alikuwa ni Taraji.
Baba Taraji. Yeah.
Lakini pia Baba Tahia ambaye sijamjua jina lake alimpost kwenye Instagram na akamshukuru sana juu ya kile ambacho yeye ameweza kumsaidia. Sasa nikasema nikionana na katibu wa Umbea hizi moment, kwa nini angesingemshukuru baba wa, I mean, mume wake wa ndoa ambaye pia yuko naye sasa hivi ambaye ni Msizwa, na washukuru hawa wazazi wenzake.
Kama kumsupport, kama kuwa naye kwenye shida, alikuwa naye kwenye raha tu, kwa nini amshukuru? Lazima amshukuru yule ambaye kidogo wamekaa kwenye shida wakasaidiana. Unajua, unaambiwa hamna kitu kibaya kama kukosea kuoa au kuolewa. Umenielewa? Sasa Esma naweza tukasema labda alikosea kwenye kuolewa, unaona? Lakini mwisho wa siku baada ya kupitia baadhi ya mapito kadhaa kadhaa, sasa hivi kashajua kwamba yule bora ni nani. Yule anayenijali kwenye shida. Hamna kitu kizuri kama mtu akikujali kwenye maradhi. Hakuna kitu kizuri kama hiko. Yaani yule mtu mnakutana baa mnagongeana bia, lakini ukiumwa kuangalia hata dakika moja, huyo sio rafiki. Lakini yule ambaye anasimama nawe kwenye ugonjwa, kwenye matatizo, yule ni mtu wa kushikana naye siku zote. By the way, niwape tu kodi, pale hapakuwa na ndoa, ile ilikuwa ni kiki, wameona kandoa kamkataba ili kufanya baadhi ya vitu.
Unasemaje?
Una surprise. Ule ilikuwa ni ndoa ya mkataba kwa ajili ya
Mkataba kivipi katibu? Kama tujakuelewa vizuri.
Amka. Hapa ni town. Mjini hapa. Mjini tuna
Kwa hiyo ile ndoa ya Msizwa na ya Esma Platnumz ilikuwa ni ya mkataba.
Yes.
Mkataba wa miaka mingapi?
Mkataba ndo umeisha. Wewe umeona hata mwaka umeisha. Ule ulikuwa ni mkataba wa kibiashara tu. Basi mkataba umeisha. Baba hataki kuachika. Bidi tu mama aendelee kuteseka teseka, lakini hakukuwa na ndoa. Ndio maana unaona kila kitu kwa fake, gari fake, kila kitu fake, fake, fake.
Kwa hiyo vitu tulikuwa tunapost kwenye Instagram siku ya harusi vyote vilikuwa ni fake.
Yeah, most of them ni fake. Gari unaiona? Niliwahi kuandika kodi nikasema ile gari jamani ni fake, hamna gari pale, watu wakanichamba, au una wivu ndio maana uolewi, sijui nini, nikaambia fresh. Juzi Esma kathibitisha hakukuwa na gari. Yeah.
Okay, na juzi kati pia Esma alidai kwamba moja ya vitu ambavyo pia vinamkosti sana Msizwa ni jinsi ambavyo yeye amedeal sana na mitandao ya kijamii, na ilifikia pia hatua alikuwa na wa DM wa Mbeya kwenye mitandao ya kijamii waweze kumpost. Na wewe aliwahi kukuDM Msizwa umpost kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, mimi alikuwa anani DM lakini sio kwa nia ya kumposti. Yaani ndio hivyo sasa. Unajua mimi baada ya wale wawili kuoana nilikuwa na nini? Nilikuwa na waposti wote wawili, nikiposti naweka Insta story na watagi wote wawili pale, unaona anaweza akajibu jari karibu Msizwa Lodge, karibu labda tuna hiki na hiki basi, lakini sio ile kwamba ni posti hiki. Yaani mimi nilikuwa ni support as shemeji, naamua kuwa support wote wawili basi.
Unamshauri nini sasa na Esma juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye unamshauri labda arudi alikokuwa ametoka kwa Baba Taraji au aolewe na Baba Tahia, kwa sababu Baba Tahia anaonekana kama ni mpole mpole hivi?
Hapana, wewe usimjaji mtu kwa kumwangalia kwenye uso. Afu hawa wapole ndo wabaya. Bora hata uwe na mwanaume mapepe mapepe, unajua kwa mfano Kapeti Imani, mapepe mapepe lakini kana upendo. Umenielewa? Ushauri wangu kwa dada yangu Esma, sasa hivi atulie kwanza, aweke afya yake sawa, asimame na biashara zake. Akitokea mwanaume mwingine anataka kumuoa, amuoe, na sare tutavaa mazuruni in Diamond Voice. Na mimi nitaenda safari hii. Mazuruni Diamond alisema tutavaa safari hii akiolewa tena. Na mimi nitaenda.
Sasa katibu, ile kauli ya Diamond Platnumz ambayo alizungumza siku ile kwamba hataki mashemeji madalali ya mashemeji ambao hawana hela, yani akimzungumzia na imani hii ilikuwa ni peti. Hii wewe ulionaje hii kauli ya Diamond, uliangaliaje?
Unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto. Alafu ushasikia ile mashemshem. Mashemu akuda kudadeki ndo hawa sasa. Kimemkuta chemu. Mimi ushauri wangu kwa kaka, kaka muombe msamaha shemeji yako kwa sababu tayari wale ni wazazi, wazazi hawaachani, ndo kama hivyo. Tayari kashaenda kumsaidia dada yako tena pamoja ulimtusi. Kwa hiyo rudi tu nyuma, rudisha moyo wako nyuma, ongea na shemeji yako miamalize basi. Hamna namna. Na siku nyingine usirudie kuwatukana mashemeji zako. Utakuja uumbuke. Kwenye maisha tunaangalia upendo wa kweli, hatuangalii mali wala pesa. As issue ilokuja, pengine Peti alizaraulika kwa sababu ana pesa, lakini Peti alikuwa na upendo wa kweli. Lakini Msizwa akaheshimika kwa sababu ya tupesa twake. Mimi nasema tupesa kwa sababu mwenye pesa ni Ginimbi na kashaenda akatuachia. Kwa sababu ya vipesa vyake akaheshimika, lakini ona dada mtu kaumwa kalazwa hapo. Bwana hana habari. Yupo huko klabu nini anacheza, ila Peti na wengine wamejumuika na dada mtu hospitali. Kwa hiyo kikubwa, mheshimu mtu kwa kile alichonacho. Mheshimu mtu kwa alichojaliwa. Basi kama upendo upo, hamna haja ya kutafuta pesa. Lakini kingine bro, inabidi na wewe kauli zako za kishujaa uzipunguze. Ukiendelea namwambia brother Chibu, si ndo alisema?
Unamwambia nani sasa?
Kwani alisema nani? Au ulisema wewe mwanangu? Kama na wewe ulisema sikia ujumbe.
Ah, mimi sipo, mimi nataka nisikie kodi yako.
Kaka mtafute shemeji yako umyamalize. Huyu ni shemeji yako. Lakini pia Peti anaga noma. Takuwa kashamsamehe na imani 100%. Peti kashasamehe na maisha yanaendelea.
Tibu, ukiangalia video ya Diamond Platnumz, mwana Koffi Olomide, yani kwa kuiangalia video yote kuanzia mavazi kutoka Koffi Olomide kutoka nchini kwake kuja hapa Tanzania, tumerekodi zile interviews, Koffi amekaa hapa Bongo, inaweza kama imegharimu kama kiasi gani?
Kwa hapa nianze kuzungumzia nini? Mavazi, gharama ya Koffi
Tuanzie gharama ya kofia, yani alivyotua Bongo.
alivyotua, yani yule mzee kwa haraka haraka. Je, mimi ni mwanafamilia eh? Kwa haraka haraka yule mzee hapa si chini ya milioni 50 imetumika kwake peke yake. Kuja hapa kufanya mziki, malipo yake nini, zaidi hata ya milioni 50. Ila kwenye swala la mavazi, kwa sababu amemaliza maduka ya vitambaa Kariakoo. Zaidi
Zile ngozi zimenunuliwa Kariakoo.
vile ni vitambaa amenunua ameshona mzee. Designer amehusika pale, lakini kwa vile vitambaa vilivyotumika pale ndani, kwa kweli wenye harusi za mwaka huu wajipange. Ana hali ya hewa ishachafuka mjini huko.
Ukiachana na gharama hizo ambazo pia umezitaja kwamba inaweza kama imetumika zaidi ya milioni 50, kwenye upande wa video sasa tuzungumzie mwa ile ya Diamond sasa na Fally na mimi na Koffi, imeweza kama gharimu kiasi gani kuangalia ile video?
Kwa haraka haraka ile video, mavazi yaliyotumika ndani, mambo ya location nini, kama hela ndogo imetumika 40 45.
45.
Maana video ina watu wengi, wote wamevaa, wote wanaenda location, wanatakiwa wale. Kuna usafiri, umeelewa? Kuna kumlipa makameramani, madesigner, manini, hata milioni 60 jamaa ana hela.
Kwa hiyo Diamond kumbe asilimia kubwa huwa anatumia nyimbo zake, I mean anatumia video zake gharama nyingi sana, si ndio?
Na ndio maana anatoa kile kitu ambacho kipo bora. Sasa wewe video yako nenda kashutie kule porini. Uone kama itakuwa na ubora ule stahiki unaostahili kabisa. Kila siku video zako peleka porini tu, kila siku peleka porini. Kama watu hawajakuchoka. Inaweza ikawa na ubora lakini watu wakaichoka, ile location ni moja. Ila Diamond ana leo atatoa huku, kesho atatoa huku, kesho kwenye mapango, kesho kuta atatoa kavaa mitungi ya gesi kama hivyo, sasa hivi kavaa mibwanga hiyo. Anabadilika kulingana na mazingira. Ile video haihusiani na mapulizo ya shilingi 200 200 ya kwenye maji, you know? Yale mapulizo yanauzwa 200. Vile vijiti ni bure, wanakata shamba. Kwa hiyo ukitathmini pale yale mapulizo kama yanatumia gharama nyingi ni 5,000.
5.
Yale mapulizo 5,000 kijumlisha na suti yake kama katumia hela nyingi 150,000.
Dancers wale kuwalipa na nini.
Hapa tumeongelea vitu viwili tofauti. Utanielewa mashabiki sababu ndo wambea wazuri.
Sawa. Kwa hiyo gharama za video ya Diamond Platnumz na gharama ya video ya Ushamba. Tuzungumzie Ushamba kidogo. Ile video inaweza kuwa imegharimu kiasi gani?
Kama ametumia hela nyingi ile 800,000 au milioni 1.5.
Sintania, acha bwana. Diamond ana hela.
Mapulizo ni 200.
Na Harmonize ana hela.
Si nishakwambia mapulizo ni 200 200. Sasa kwa nini tunatesana, tunasumbuana akili?
Inamaanisha kwamba ile video ya Harmonize ni 800,000.
Yaani kitu ambacho amekitumia kikubwa ambacho nimekiona pale ame copy from yule jamaa yule ambaye tulimweka pale. Ni ile location ya kukaa kwenye maji kule na yale mapulizo basi. Yaani sijaona kingine kipya kipya sana ya. Tofauti na mwenzie anafanya video unajua kabisa yes hiki kitu. Sasa hivi nafikisha viewers milioni 2 na tunaweza tukalala leo na milioni 3, hiyo ndo siri.
Siku moja.
Yeah, unauza jibu. Mimi naenda kumposti saa hizi hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.